Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Kaifa yakunu lilmushrikina ahdun 'inda Allahi wa 'inda rasulihi illa alladhina ahadtum 'inda al-masjidil haram famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin. Kaifa wa in yadhharu alaykum la yarqubu fikum illan wala dhimma yurdunakum biafwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Katika aya hii yubayinu Allahu ta'ala hikmatahu fil bara'ati minal mushrikin wa nadhratihi iyahum arba'ata ashhurin. Aya tuliyomalizia, Allah katoa tangazo linatoka kwake na mtume wake kwenda kwa washirikina, wakae kwa amani kwa muda wa miezi minne. Baada ya miezi minne vita. Sasa aya hii anaelezea hikma ya kuvunja mikataba yote na washirikina na kuwapa miezi minne ya amani. Hikma yake ndo anaielezea kwenye aya hii. Kaifa yakunu lilmushrikina ahdun, itakuwaje tutunze makubaliano baina yetu na washirikina? Bayana taala alhikma, kwa maneno haya Allah amebainisha hikma min albaraati min uhudi almushrikin. Kwa nini Allah akatoa agizo la kuvunja mikataba na washirikina? Sababu ndo hii. Faqala, akasema kaifa yakunu lilmushrikina ahdun, itakuwaje tutunze, tudumishe, tuenzi mikataba ya amani na washirikina? Maana yake istifhamun bimaana alinkari. Aya imekuja kama swali, itakuwaje tutunze, lakini maana yake ni kauli, hatuwezi kutunza mikataba hii, haina uhai, haina tija. Maana yake ni kukataa, walistibadi, na kuitupilia mbali mikataba hii haifai. Kaifa yakunu lahum ahdun mu'tadun bihi inda Allahi wa rasulihi, itakuwaje tuwe na makubaliano ya kuheshimiwa baina yetu na washirikina? Thumma stadraka faqala, halafu akatoa angalizo kwamba si washirikina wote walioingizwa kwenye tangazo hilo, illa alladhina ahadtum inda almasjidi alharam, isipokuwa msivunje mikataba na washirikina ambao mmekatibiana nao kwenye eneo la haram. Ni ule mkataba wa Hudaibia, bado ulikuwa wakati huo unafanya kazi. Illa alladhina ahadtum inda almasjidi alharam, isipokuwa msivunje mkataba na wale washirikina muliokubaliana nao mbele ya msikiti mtukufu. Na eneo la haram sio pale Alkaaba tu, lina mipaka yake, na mkataba huo wa Hudaibia ulikuwa umo ndani ya maeneo ya haram, kwamba watu walikuja kwa ajili ya ibada, utawala wa Maka ukawazuilia mahujaji wasitekeleze ibada yao. Lakin man ahadtum minal mushrikin, lakini washirikina mliokubaliana nao inda almasjidi alharami, kwenye eneo la msikiti mtukufu, walam yanqudu alahda, na mpaka sasa ikawa hawajavunja ahadi yao, hawajatengua mkataba wao, hawa dumisheni makubaliano hayo. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, hum ahlu Makka, hawa wanakusudiwa ni watu wa pale Maka penyewe. Waqala Ibn Ishaq, na mwanachuoni mwingine Ibn Ishaq anasema hum qabailu Bani Bakr, hawa ni makabila ya Banu Bakr. Kanu dakhalu waqta al-Hudaybiyah, waliingia kwenye mkataba huu wakati wa suluhu ya Hudaybiyah, fil muddati allati kanat baina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa baina Quraish, kwenye ule muda ambao palifanyika makubaliano baina ya mtume na wafuasi wake na Makureshi, watu wa Maka. Mkataba wao ulikuwa unasema mtu yoyote katika makabila ya Kiarabu, makabila ya Kiarabu yako huru kuunga upande wowote kati ya pande zetu mbili. Watakaoamua kuwa waitifaki wako Muhammad utakuwa nao, watahusika na mkataba huu, na watakaoamua kuwa na itifaki na sisi watakuwa ni wetu, watahusika na mkataba huu. Kwa hiyo kama kuna watu tuna makubaliano nao sisi Makureishi, au watakuwa wako upande wetu. Ukiwavunjia heshima umetuvunjia sisi. Na kama kuna watu wako katika makubaliano na wewe, hao ni watu wako, tukiwavunjia heshima itakuwa tumekuvunjia wewe. Kwa hiyo Banu Bakri waliungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengine waliungana na Makureshi siku hiyo. Kwa hiyo hawa walioingia kwenye mkataba huu, Mtume ameamrishwa auheshimu mkataba wao, ayaheshimu maamuzi yaliyomo kwenye mkataba baina yake na hao. Faumira biitmami lahdi, kaamrishwa Mtume atimize muda wa makubaliano hayo. Liman lam yakun naqadha ahdahu minhum, kwa yoyote ambaye hajatengua ahadi yake katika waliokubaliana nao. Kwa hiyo miongoni mwa hao ni hao watu wa Maka au makabila ambayo yalikuwa ni waitifaki wa Makureshi. Famastaqamu lakum, kwa muda ambapo watakuwa wameheshimu makubaliano yenu, fastaqimu lahum, basi na nyinyi heshimuni kama walivyoheshimu. Hawajavunja mkataba, msiwavunjie mkataba. Wamekaa kwa amani, na nyinyi kaeni nao kwa amani. Famadamu mustaqimina ala ahdihim, kwa muda wote ambao watakuwa wamekaa kwenye kulinda makubaliano yao, fastaqimu lahum, basi na nyinyi simameni pamoja nao kulinda makubaliano hayo, ala alahdi, kwenye huo mkataba kwa muda mliokubaliana. Qala Tabariyu, mwanawachuoni Tabari amesema, famastaqamu lakum, kwa muda ambao watakuwa wameonyesha msimamo wa kukubaliana nanyi kwenye ahadi. Famastaqamu lakum ala alahdi, kwa muda wote ambao wataheshimu makubaliano yenu, fastaqimu lahum ala alwafa, na nyinyi heshimuni makubaliano hayo kwa kuyatekeleza. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, mkifanya hivyo huo ndio ucha Mungu na Allah anawapenda watu wacha Mungu. Inna Allaha, hakika ya Allah, yuhibbul muttaqin, anawapenda watu wacha Mungu. Kama una makubaliano na kafiri, wewe ukavunja makubaliano naye kwa sababu ya ukafiri wake, wewe ndo utakuwa mkosa, hata kama wewe ni Muislamu. Maana yeye kaheshimu, kwa nini wewe usiheshimu? Heshimu makubaliano. Allahu yuhibbu man ittaqa rabbahu, Allah anampenda yule anayemcha Mola wake, anayeogopa kumkosea. Allah huwa anampenda.
Wawafa ahdahu, na Allah anampenda mtu yoyote anayeahidi alafu akatimiza ahadi yake. Umeahidi alafu ukatimiza ahadi yako, Allah anakupenda. Wataraka alghadar, na Allah anampenda mtu anayeacha hadaa, nitafanya alafu akakwepa asifanye, hiyo ndo hadaa. Lakini nitafanya alafu akafanya, Allah anampenda. Hakufanya hadaa wal khiyana, na khiana, basi Allah anampenda. Kaifa, inakuwaje isiwe hivyo? Inakuwaje mikataba na washirikina idumishwe? Wa in yadhharu alaikum, hali ya kuwa wengi katika hawa washirikina wakikupatieni nafasi, la yarkubu fikum illan wala dhimma, hawachungi kwenu mkataba wala hawachungi kwenu undugu na ujamaa. Yani hii inamaanisha hivi, Mtume alikuwa anafanya miamala na watu wa makabila mbalimbali ya Kiarabu, wanaandikiana, wanawekeana mikataba, lakini wengine walikuwa sio waungwana. Kwa mfano, kulitoka Waarabu kabila moja wakaja Madina, wamekuja kistaarabu kabisa, wakamwambia Mtume, sisi bwana, kwa kweli kwetu tumesilimu sote, lakini tatizo letu ni ujinga, tunahitaji walimu. Tupe walimu wakakae nasi kwa muda, watusomeshe, alafu watarudi. Mtume akachagua watu 70 waliohifadhi Qur'ani, wana elimu ya kutosha kuhusu mambo ya fiqh ya dini, akawatuma kwa watu hao kama walimu wakawasomeshe. Walikuja kwa sura nzuri kabisa. Walipofika njiani huko majangwani, wakawazingira, wakawachinja wote. Kwa hiyo kukaja msiba mkubwa Madina, masahaba 70 wa Mtume wameuawa. Sasa watu hawa wamekuja kiungwana, wamekuja Waislamu, wanahitaji msaada wa taaluma, wapewe walimu. Kumbe wametumia triki ya kwamba tumpunguzie nguvu kwa kumpotezea hawa mashujaa wake, wapiganaji, walimu na hivi. Yani ni kazi kubwa kuwasomesha hawa watu waliouawa kwa siku moja. Imechukua wakati kuwajenga, alafu wakauawa kwa wakati mmoja. Watu kama hawa utaweka nao vipi makubaliano? Hawa kwanza kwa kitendo hichi wamevunja mkataba kama upo, na ni vita tu moja kwa moja. Hizi ndo sababu ambazo Mtume alikuwa anaunda jeshi na kwenda kupigana vita. Matokeo kama haya ya kiujanja ujanja, hadaa hadaa, na ndizo anazozungumza Allah kama sababu za kuvunja mikataba. Kaifa, atatunzaje Allah mikataba na watu wasio waaminifu? Wa in yadhharu alaikum, wakikupatieni sawa, la yarkubu fikum illan wala dhimma, hawachungi kwenu illan. Illan ina maana mbili. Illan ni mtu jamaa yako, aidha kwa ule mkataba ahadi, yule mgeni kaja hapa, mimi bwana ninataka niishi hapa, niwe chini yako, nilinde, nichukulie dhamana. Sasa huyo anakuwa ni mtu wenu, kama anavyotoka Mswahili wa Unguja akaenda zake Ulaya, akapata uraia, akawa raia wa Uingereza, raia wa Kanada. Hakuzaliwa kule, si mzungu, lakini ana haki zake zote za uraia. Hiyo ndo ila. Ila ya pili ni undugu, yaani mimi na hawa tumekutana kwa babu, ni wajukuu. Hawa babu yao fulani bin fulani na mimi babu yangu fulani bin fulani, babu zetu ndugu, baba mmoja mama mmoja. Sasa sisi ni ndugu, ingawaje si baba mmoja mama mmoja sisi, lakini tumeunganika kwa huko juu, pia inaingia katika ila. Na dhima pia ina maana ile ya kwamba mtu kaja hapa anaishi sio pao, lakini yuko kwenye dhamana ya watu fulani. Sasa hivi vitu makafiri vyote hawakuwa wanavizingatia.
Wakimpata mtu kwa sababu tu ni mfuasi wa Muhammad na Muhammad ni mgomvi wao, kwa sababu tu kasilimu na Uislamu ndo kitu wanachogombana nacho, wanawafanyia Waislamu ushenzi mkubwa sana, bila ya kuangalia huyu ndugu yetu. Watu wameteswa na ndugu zao wenyewe. Jisilimue, toka kwenye dini ya Uislamu au tutakufanyia hivi mpaka ufe. Na mtu kashaingia kwenye Uislamu hana tena sababu ya kutoka, anastahimili. Kama ni kifo afe, kama ni ulemavu atapata ulemavu. Sasa mateso haya yataenda mpaka lini? Na kwa nini tuheshimu mikataba na watu wasio na ahadi kama hawa? Ndio sababu walioitoa Allah hiyo. Kaifa, kwa nini tutunze mikataba? Yakunu lilmushrikina ahdun, kwa nini iwepo makubaliano tuheshimu mikataba na washirikina? Kaifa yakunu lilmushrikina ahdun inda Allahi wa inda rasulihi, itakuwaje washirikina wawe na ahadi inayoheshimiwa mbele ya Allah na mbele ya mtume wake? Istifahamu bimaana al-inkari, tumesema ni swali imeulizwa, vipi tuwe na makubaliano nayo? Lakini maana ya swali hili al-inkaru ni kukataa, maana yake hatuwezi kuheshimu makubaliano nao. Walistibadu, na maana ya pili hili swala liko mbali, tunalitupilia mbali. Kaifa yakunu lahum ahdun mu'tadun bihi inda Allahi wa inda rasulihi, watakuwaje washirikina na ahadi itakayohitaji kuheshimiwa mbele ya Allah na mbele ya mtume wake? Thumma stadraka faqal, alafu Allah akavua kidogo akatoa baadhi ya watu akasema, illa alladhina ahadtum inda almasjid alharam, isipokuwa wale ambao mmekubaliana nao kwenye Masjid alharam. Hawa inaonyesha tangu mlipofunga nao mkataba hawajafanya jambo lolote la khiana. Lakin man ahadtum min almushrikina inda almasjid alharam, lakini wale mliokubaliana nao katika washirikina kwenye eneo la msikiti mtukufu, walam yanqudhu alahda, na mpaka sasa hawajatengua ahadi yao, hawajavunja mkataba wao, hapo ndo wakasherehesha mashekhe. Ibn Abbas anasema hum ahlu Maka, hawa wanakusudiwa ni watu wa Maka. Na mwanawachuoni mwingine Ibn Ishaq akasema hum qabaila Bani Bakrin, hawa ni kabila ya Banu Bakrin. Kanu dakhalu waqta al-Hudaybiyah, waliingia kwenye mkataba huu wakati wa sulhu ya Hudaybiyah, fil muddati allati kanat baina rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa baina Quraishin, katika muda ambao palifanywa makubaliano baina ya mtume wa Allah na baina ya Makureshi. Fa umira biitmami al-ahda, akaamrishwa mtume atimize ahadi yao, asivunje mkataba nao. Liman lam yakun naqadha ahdahu minhum, kwa yoyote kabila lolote ambalo halijavunja makubaliano yao, hawajatoka kwenye mkataba wao katika washirikina hao. Famastaqamu lakum, kwa muda ambao wamenyooka kwenye makubaliano yenu, fastaqimu lahum, na nyinyi nyookeni kwenye makubaliano hayo. Hawajavunja na nyinyi msivunje. Famadamu mustaqimina ala ahdihim, kwa muda ambao watabaki kuwa wanaheshimu makubaliano yao, fastaqimu lahum ala alahdi, na nyinyi nyookeni katika kutunza makubaliano hayo. Qala Tabari, amesema Tabari, famastaqamu lakum ala alahdi fastaqimu lahum ala alwafa, wakidumu katika kutekeleza ahadi mlizokubaliana, na nyinyi dumuni katika kutekeleza makubaliano hayo. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika Allah anawapenda watu wacha Mungu. Yuhibbu man ittaqa rabbahu, Allah anampenda mtu mwenye kumcha Mola wake. Wa wafa ahdahu, na anampenda anayekuwa anatimiza ahadi zake. Wataraka alghadara walkhiyana, na akaacha hadaa na khiana. Allah huwa anampenda. Kaifa, lakini bado anauliza inakuwaje tuwe na mikataba na watu hawa? Wa in yadhharu alaikum, hali ya kuwa wao wakikupatieni nafasi, Wanaitumia. Tikrarun, kurudia huku kwa maneno, listibadi thibatihim ala aladi, inaonyesha kwamba hawa watu wao na kutunza makubaliano ni tofauti kabisa, hawaheshimu mikataba. Na kwa sababu ya hiyo ya kutokuheshimu mikataba, ndiyo maana Allah akavunja na yeye mikataba nao. Hawa si watu wenye ahadi. Kaifa yakunu lahum ahdun wa haluhum hadhihi, inakuwaje tudumu tuenzi makubaliano nao hali ya kuwa hii wao ndo tabia yao ya kuvunja ahadi. Annahum in yadhfaru bikum, wakikupatieni nafasi, la yarkubu fikum illa wala dhimma, hawaangalii kwenu ule udugu wa nasabu wala hawaangalii udugu ule wa dhimma, kwamba huyu yuko chini ya hifadhi ya fulani, hata kama yuko kwenye hifadhi yetu, madam ni adui yetu, kakubali Uislamu, anamkubali Muhammad, sisi tutamfanyishia. Maana anakamatwa mtu hajafanya kosa lolote zaidi ya kuwa kaslimu, lakini anakomolewa huyo ambaye kamfanya huyu asilimu. Tunawatesa watu wa Muhammad. Kwa hiyo anateswa mtu kwa kukomolewa Muhammad, anafikishiwa ujumbe kwamba hapa kwetu hatukutaki na dini yako hatuikubali. Kwa hiyo haangaliwi kwamba huyu ni ndugu yetu, wala haangaliwi kwamba huyu ana dhima kwetu, yuko chini ya himaya yetu, hapa angaliwi chochote. Sasa watu kama hawa unakubaliana nao vipi? Halafu wao wanavunja makubaliano, wewe uheshimu tu makubaliano, inakuwaje? Na hivi ndo wanavyofanya, wanawatesa watu, wanaua ovyo watu. Kwa hiyo watu kama hawa huwezi kuwa na makubaliano nayo. Mikataba hii yote mibovu inavunjika automatically. Wao wakifanya sivyo, mkataba umevunjika moja kwa moja. Na ndio maana inasisitizwa, wakiwa hawajafanya sivyo, na nyinyi msivunje mikataba nao. Wale wanaofanya sivyo, vunjeni mkataba na pambaneni nao. Tuna mkataba hapa, tumesaini sote. Wewe umekwenda kinyume na mkataba. Tumekubaliana asiuawe yoyote kwa sababu ya dini. Wewe umemuua mtu kwa sababu ya dini, umevunja mkataba. Na kwa sababu umevunja mkataba, tunapambana na wewe. Hiyo ndo sababu peke yake. La yurau fikum ahdan wala dhimma, wakiipata nafasi ya kumkamata mtu wenu, hawaangalii mtu huyo wao ni ndugu yao, wala hawaangalii mtu huyo wana mkataba naye wa kumlinda. Kosa lake kama ni dini wasioipenda, watamfanyishia vibaya tu, watamfanyia kitu mbaya. Sasa na sisi hatuwezi kuheshimu mikataba na watu kama hawa. Liannahu la ahda lahum wala amanu, hawa watu hawana ahadi wala hawapendi amani. Huko salama ukiingia kwenye anga zao. Sasa kama watu wenyewe tabia zao ndo hizi, na nyinyi changamkeni, vunjeni mikataba, pambaneni nao. Mtu anaua, nyie mwe mnazika tu ndugu zenu kila siku. Zuieni hivi vitu. Wanatumia nguvu na nyie tumieni nguvu, mukomeshe huu udhalimu unaoendelea unaojirudia kila wakati. Qala Abu Hayani, amesema Abu Hayani, wa hadha kulluhu taqrirun wastibadun lithibati qulubihim ala alahdi. Kurudia rudia huku kunakofanywa kwenye hizi aya kunaonyesha hawa watu huu ndio utaratibu wao, nyoyo zao zimepinda, si watu ambao wanathamini makubaliano. Hata mkikubaliana, tegemeeni hawa hili hawalitendei kazi, hili tulilokubaliana wataliendea kinyume. Sasa watu kama hawa huwezi ukapoteza wakati wa kusema basi tukae mezani tuzungumze tukubaliane. Utegemee waheshimu mkataba mliokubaliana. Hawaheshimu mkataba. Wewe unasema tusiuane, Lakini wao wakipata watu wako wanawaua. Halafu wewe ukae tu, tuna mkataba bwana, amani kitu muhimu. Yeye anahubiri amani, lakini wewe watu wako na wewe mwenyewe huna amani. Bora tuiondoke hiyo amani moja kwa moja. Na ndio sababu Mtume akaamrishwa apigane vita. Kutiba alaikumul qitalu, mmefaradhishiwa vita nyinyi waumini. Wa huwa kurhun lakum, na inajulikana wazi kwamba vita ni jambo linalochukiza, si jambo zuri, lakini inabidi. Wa asa an takrahu shay'a, na huenda mkalichukia jambo, wa huwa khairul lakum, lakini hilo mnalolichukia likawa ndo kheri yenu. Gumu, zito, baya, lakini ndo kheri yenu ili jambo. Mkipitia hapa, huko mbele ndo mnaenda kwenye kheri. Kwa hiyo mmefaradhishiwa vita ni jambo baya, lakini ndo kheri yenu. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkapenda jambo jingine, mnapenda amani, raha, utulivu, uungwana. Wa huwa sharrun lakum, lakini huenda hilo mnalolipenda likawa ndo shari yenu. Watu wanasema hasa anajivunia timu ya watu wachache tu wapiganaji wazuri, tuwapunguze kidogo kidogo. Kwa hiyo leo wameuliwa watano, kesho wakipatikana kama hivyo 70 wamekwenda na maji kwa wakati mmoja, kesho kutwa wanavisiwa pengine 100 wataondoka. Uligharimika sana kuandaa hii rasilimali watu, inapukutishwa hivi hivi, halafu na wewe unaambiwa uheshimu mikataba. Allah akasema hapo hapana kuheshimu mikataba. Wakivunja makubaliano, vunjeni, tangazeni wazi kuvunja makubaliano na muingie vitani. Mkiingia vitani, Allah yuko pamoja nanyi, mtashinda. Mkishinda, hapo ndo panapo heshima yenu, mtaheshimika. Yurdunakum biafwahihim, hawa watu ambao wana mikataba ambayo hawaitimizi, kwenye maneno usipime maneno yao yalivyo matamu. Yurdunakum biafwahihim, wanakuridhisheni kwa maneno yao, kwa midomo yao. Yani mkikaa kwenye meza kujadili mambo, wana maneno matamu kweli kweli, yanawapa usingizi. Mtasema hakuna watu waungwana kama hawa. Kwa maneno la, wako vizuri. Yurdunakum, wanakuridhisheni, biafwahihim, kwa midomo yao, maneno yao matamu, mnalewa kwa utamu wa maneno yao. Yurdunakum bilkalami aljamili, wanakuridhisheni kwa maneno mazuri. In kana dhafru lakum alaihim, ikiwa nyinyi ndo mmewazidi kwenye mapambano. Watakuja chini, mkae kitako, mzungumze maneno, mikakati, basi tukubaliane hivi, tufanye hivi na hivi. Wana diplomasi ya hali ya juu. Wataaba kulubuhum, lakini hicho mnachozungumza kinachotoka kwenye vinywa vitamu, nyoyoni mwao hawayakubali hayo wanayoyasema. Wanakuaminisha wewe hivi, lakini wao wana plan B ambayo wewe huijui. Wakilikubali hili, hapa ndo tutakapowamaliza. Si watajiweka mikono chini, silaha chini. Sisi tunapanga ploti, tutakuja kuwashtukia, tutawapiga kipigo cha mbwa mwitu. Na nyinyi ndo mmekaa, tuna mikataba na hawa jamaa, tumekubaliana kwa miaka 10 hapa iwe amani, tusipigane. Kumbe wao wanapanga miaka 10 isishe, wavamie, wafanye kitu ambacho hamtakisahau maisha yenu yote. Wanasoma na wao kile mnachoita alama za nyakati. Nasema hawa Waislamu wameharamishiwa kupigana kwenye miezi mitukufu. Sasa sisi tupange shambulizi moja kubwa takatifu ndani ya mwezi mtukufu, wao hawatojibu, wameharamishiwa kupigana. Tutawapiga wote wapiganaji wao, hata ukisha mwezi mtukufu waanze tena upya. Sasa wao siku zote wanakurejesheni nyuma, muanze tena upya. Ndio maana Allah akawaambia hapana, kama sababu ni nyinyi kuwekewa kikwazo cha kuheshimu mwezi mtukufu, Wakikupigeni kwenye mwezi mtukufu, wapigeni kwenye mwezi mtukufu. Ashahrul haramu bishahril harami. Wakianzisha ndani ya mwezi mtukufu, ruksa na nyinyi unganisheni, hata kama ni mwezi mtukufu, maana walilolipanga ni baya, litawadhuru, litawarejesha nyuma sana. Pambaneni nao, mujilinde. Walhurumatu khisasun, haya mambo matukufu kwenye dini yenu yakivunjiwa utukufu, mumeamrishwa mulipize kisasi. Sio ubabe vo, ndo uadilifu wa Allah huo. Kama hamkufanya hivi, hawa hawana mipaka wao kwenye dunia yao, watakufanyeni mabaya sana. Lakini na nyinyi muwe macho, mujipange vizuri, muwe ni watu mnaochukua tahadhari. Wanakuridhisheni kwa maneno yao matamu, lakini maneno wanayoyasema wao wenyewe, wataaba kulubuhum, yanakataliwa na nyoyo zao. Tupange hivi, tuambie hivi, tukubaliane hivi, lakini wakikubali wamekwisha. Yeye anasema ukikubali hichi tunachopanga umekwisha, kwa sababu ni kama mtego, kama wacheza keram, kula hiyo, unaangalia jicho lako halioni, kanipa bure, unakula kula na hizo mbili hizi za bure mbili, anakuja kukupa na ya tatu ya bure, ndo unapotanabahi la kanila vibaya mpaka kenda kingi. Na wao ndo wanapokuwa wanacheza mambo yao ya dunia yao. Wazuri wa kupanga, lakini na wewe ujue kile wanachokipanga, halafu ukiangalie ndani na nje, nje na ndani, juu na chini, chini na juu, uangalie usalama uko wapi. Wanapanga jambo, wanakuuzia fikra, na wewe utaipenda, utaikubali. Wao washapanga, akiikubali hii ndo kesha tunammaliza kabisa. Sasa na wewe usikubali kumalizwa, na wewe tetea uwepo wako, unatakiwa na wewe usurvive. Yurdunakum biafwahihim, yani yurdunakum bilkalami aljamili, wanakuridhisheni kwa maneno mazuri. In kana dhafru lakum alaihim, kama kwenye mapambano mmewashinda, wakija mezani wanakuwa na maneno mazuri yamenyooka, lakini hayo mnayoyazungumza mezani, wataaba kulubuhum, nyoyo zao pia haziyakubali, wana mengine waliodhamiria. Msipokuwa macho na nyinyi kuyaona hayo mengine mapema, maafa makubwa mtakuja kuyaona. Watamtaniu qulubuhum min alidhani walwafai, nyoyo zao zinajizuia, zinagoma kuridhia na kuyatekeleza yale ambayo wenyewe wameyapendekeza. Wamependekeza wenyewe, lakini nyoyo zao zinakuwa ni ngumu kuridhia na kukubali hayo ambayo wameyapendekeza, na hawawezi kuyatekeleza. Wanaahidi mambo ambayo wana uhakika hawatoyatekeleza. Tamtani qulubuhum, nyoyo zao zinakuwa ngumu, zinagoma. Minil idhani walwafai bima adharuhu, nyoyo zao zinagoma kukubaliana na kutekeleza kile ambacho kwenye maongezi walikisema wenyewe. Wao ndo wanatamka maneno na wanaweza wakaandika kwenye maandiko, lakini wanachotamka na wanachoandika hakimo nyoyoni mwao, wana mengine wamepanga. Sasa na nyinyi muwe makini na hayo. Qala Tabari, amesema Tabari, almaana, maana ya maneno haya, yutunakum bialsinatihim min alqawli, wanakupeni maneno kutoka kwenye ndimi zao, khilafa ma yadmarunahu, kinyume na yale ambayo wameyadhamiria, lakum, kukutendeni nyinyi. Washadhamiria jambo wakufanyieni, lakini wanakuja kubabaisha kwa kuzungumza mengine mazuri ya kukufanyeni mtulie, mpoe, msiwe na wasiwasi. Halafu lile walilolidhamiria hamlijui, muje mushtukizie tu nini wanakufanyieni baadaye. Sasa na nyinyi muwe macho.
Muwe wajanja, muweke na nyinyi tahadhari. Safety precautions ni kitu muhimu. Hii ndo tabia ya watu hawa, hawamuogopi Mungu wala hawaogopi dhambi. Kwa hiyo wao hawana kikwazo katika kupanga kwao, kupanga lolote na kutekeleza lolote kwenye dunia hii. Nyinyi mnajua hili dhambi, hili halifai, munajizuilia. Wao hawana mipaka, makafiri. Kafiri hana mpaka wala haogopi kutenda la dhambi. Sasa nyinyi ambao mna miko na mmewekewa mipaka, ndo mnatakiwa muwe na umakini wa hali ya juu. Yutunakum bialsinatihim min alqawli, wanakupeni maneno kutokana na ndimi zao, khilafa ma yadhmarunahu lakum fi nufusihim, maneno wanayokutamkieni ni kinyume kabisa na yale walioyadhamiria kukufanyieni kwenye nafsi zao. Min aladawati walbaghdha, wanakupangieni mambo ya uadui na ya chuki, hawakupendeni na wako tayari mteketee nyote, wabakie wao wafanye mambo yao. Wataaba qulubuhum, nyoyo zao zinakataa hicho kinachosemwa na midomo yao, nyoyo zao haziyakubali yanayotamkwa na midomo yao, hayakubaliki kwenye nyoyo zao wenyewe. Mdomo unasema vingine na moyoni kuna jengine. An yadhanu bitasdiqi ma yubdunahu lakum bialsinatihim, nyoyo zinakataa kukubaliana na kile ambacho ndimi zao zimetamka. Mtu ndo huyo huyo mmoja, mdomo wake unasema maneno mazuri, moyo wake huyo huyo mtu unasema mimi sikubali. Sasa wewe utamsoma somaje? Kilichoko moyoni hukijui, anakupa kitamu kile kinachotoka mdomoni, unalewa maneno mazuri, halafu unakunja nne, huna wasiwasi. Kumbe kapanga mambo ambayo akikufanyia hutoyasahau maisha yako. Kwa hiyo umakini unahitajika. Wa aktharuhum fasiqun, na wengi katika watu hawa wanakuwa ni waasi, waasi upande wa Mola wao. Hawamjui Mungu, hawajui la dhambi, wala hawana haja na mambo ya thawabu, hawataki kutafuta pepo, wala hawaogopi kuwa kuna moto. Wao hawana mipaka, alimradi wapo hapa duniani, ni viumbe wako huru kufanya watakalo. Sasa nyinyi mliowekewa mipaka, hili ndilo hili silo, ndo mnatakiwa muwe na tahadhari ya hali ya juu kuamiliana na watu wakorofi kama hawa. Wa aktharuhum, wengi wao katika hawa washirikina, naqiduna lilahdi, tabia yao ni kutengua ahadi. Hata mkikubaliana mambo hawatimizi ahadi. Kharijuna an taati llahi, wengi wao hawa tabia yao ni kutoka katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawamtambui, kwa hiyo hawawezi kumheshimu. Ishtarau biayati llahi thamanan qalila, wanauza. Ishtarau, wamenunua. Ishtira ni kununua, ashara ndo kuuza. Ishtarau, wamenunua, biayati llahi, kwa aya za Allah, thamanan qalila, wamenunua dunia ambayo ina thamani ndogo. Aya za Allah ndiyo usalama wao kwenye maisha ya mpito ya duniani na akhera. Wameletewa hizi aya kwao iwe mwongozo. Kwa hiyo huu mwongozo umefika kwao, wamesomewa, wameufahamu, wakafanya mwongozo huu ni kama pesa, ni kitu chenye thamani sana. Aya za Allah wamefikishiwa, wamezielewa, wakazitumia zile aya kama pesa. Pesa hizi za mwongozo kutoka kwa Allah wakenda wakanunulia dunia ambayo haina maana yoyote. Ni lugha ya mfano Allah kaipiga hapo, kama alivyosema, ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda waladhaba bilmaghfira fama asbarahum ala nari. Hawa watu hamnazo kweli kweli, Ishtarau, wamenunua ad-dalalata, wamenunua upotovu. Sasa hapa upotovu umefananishwa na bidhaa, iko kwa mwenye nayo, wewe unaitaka bidhaa hii. Sasa thamani gani utoe upate bidhaa hii? Alhuda, wewe ulichopewa alhuda, uongofu. Mola wako kakupa uongofu, ukasema huu uongofu huu mimi wala sina haja nao, ngoja nikampe yule mwenye upotofu aniuzie mie ule upotofu. Huu uongofu hata sina haja nao mimi sasa hivi, nataka ule upotofu. Kwa hiyo upotofu kumbe uko mbali na wewe, unatumia gharama kuutafuta huo upotofu. Mwongozo uliopewa ukaufanya ndo thamani ya kwenda kununulia upotovu, ukapoteza imani, ukapoteza muamala mzuri baina yako na Mola wako. Hivi vitu ndo ukavitupilia mbali, ukenda ukauchukua upotovu uliko na maasia, wewe ukapenda hivyo kuliko kile ulichopendelewa. Halafu ndiyo umekosea, ushatumia muda mwingi katika maasia, katika kufru, basi umeambiwa tubu, tubu, uachane na makosa ili usamehewe. Sasa hii fursa ya kusamehewa pia nayo hakuipenda, kaifanya ni thamani, akenda akanunulia adhabu. Na ufahamu huo mfano, yani fursa ya wewe usamehewe uende peponi iko nje nje, lakini hutaki kule kwenda peponi, hutaki. Na hii fursa ya kwamba usamehewe ukaitupilia mbali, ukenda ukanunua adhabu ambayo ilikuwa iko mbali na wewe, umeitafuta adhabu kwa gharama. Yani kama unafosi vile Allah akuadhibu. Kuadhibiwa unataka mwenyewe. Umefahamika huo mfano? Sasa hapa kazungumza hiyo Allah subhanahu, kazungumza Allah mfano kama huo, lugha ya mfano. Ishtarau biayati llahi, hawa watu wamenunua kwa kutumia aya za Allah. Aya ndo kama thamani, pesa. Wamekwenda kutumia pesa hizi za aya za Allah wakanunua thamanan qalila, thamani ndogo, kitu chenye thamani ndogo. Aya zinazowafaulisha akhera wamezipoteza ili wapewe dunia, na dunia wanajua ni kitu cha kupata ukakiacha. Leo upo, kesho unaondoka. Leo unacho, kesho huna. Lakini mtu yeye hung'ang'ania hii dunia ndo anayoitaka, akaikataa akhera. Akhera akaitupilia mbali, yeye anang'ang'ania apewe dunia, dunia, dunia. Haya, Allah si bakhili, anaweza akakupa hiyo dunia ukawa tajiri sana. Tena Allah anaweza akakupa afya usiumwe hata siku moja ukastarehe, lakini siku zako zinahesabika. Zilikuwa 100 asilimia, zinapungua moja moja, 99, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92, 91, 90, 89, 88, zinashuka mpaka ikifika zero unaondoka. Ukiondoka muda ule ule utumia kujenga dunia wote, na dunia yenyewe unaiacha hapa hapa. Unakokwenda kulikuwa kuna uhitaji matayarisho, ukutayarisha chochote. Tena kuna vitu vya hatari ulitakiwa ujikinge navyo, unaenda huna kinga. Hasa ni uzembe mtu unaufanya. Fursa ulipewa we ukaona haina maana ukaitupa, ukaenda ukatafuta kisicho maana, we ndo ukakipa thamani, ukakipa bei. Ni tabia mbaya. Ishtarau, wamenunua, biayati llahi, kwa kutumia hizi aya za Allah wamenunulia thamanan qalila, wamenunulia dunia ambayo ina thamani ndogo. Istabdalu, wamebadilisha, ndio ishtarau. Istabdalu, wamebadilisha, bilqurani, kwa hii Qurani, aradan yasira, pato dogo. Qurani wameitupa kwayo wapate pato dogo, min matai dunia alkhasis, katika starehe Ya dunia ambayo haina maana, ni ya muda mfupi, ni ya kudanganya tu. Dunia ukiilinganisha na akhera, dunia inakuwa ni kama toi. Wewe unaenda kwenye sikukuu unamnunulia mtoto wako gari kubwa, lori la plastiki, tena ya sasa yanatiwa na mota, yanaenda akipiga magurudumu pale naenda uu. Sasa lori lile la mwanao ndo linafanana na hili men linalojenga barabara. Sasa dunia ni kitu kama ni mfano mfano tu wa maisha, lakini haina thamani yoyote, siku zake chache. Halafu hizo siku chache hazishi usumbufu. Leo mzima, kesho umeumwa, leo umepata, kesho umepigwa, umepata hasara, alimradi misukosuko tu. Leo uko huru, kesho umetuhumiwa, unaingia jela. Ndo dunia hivyo ilivyo. Hatimaye muda umekwisha, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dunia na vile ulivyohangaikia vyote unaviacha hapa hapa, havikusaidii chochote huko unakokwenda. Kuanzia siku unafumba jicho, kama ulizembea hukutayarisha chochote cha akhera, ukiondoka hapo unaenda vibaya. Sasa hiki kilikuwa cha mpito, muda wake ushakwisha, ushakiacha. Je, huko kwenye cha kudumu umeandaa nini? Hujaandaa chochote. Sasa we mpumbavu, cha maana ulipewa ukakitupa kwa kutafutia kisicho maana, kwa upumbavu wako mwenyewe. Ulipewa cha maana ukakipoteza ili upewe kisicho cha maana, utafute kisicho na maana. Kwa hiyo wamenunua dunia kwa kuipoteza akhera yao. Fasaddu an sabilillahi, Allah kaleta dini yake watu waishi hivi. Utaratibu wa Allah ndio utakaowafaulisha nyinyi mkeshaondoka hapa, lakini watu wanakuwa ni mabingwa, wanatumia nguvu kuwazuilia watu wasende kwenye mpango wa Allah. Kama Allah wenu kataka hivi, sisi hatutaki dini yenu hiyo, hatuikubali hapa kwetu. Nguvu nyingi inatumika kuhakikisha watu hawaishi kwa mujibu wa dini aliyoitaka Muumba, na mtu mwenyewe wala hachukui duru, anaondoka. Wako watu wasema, kama mna Mungu mnanyoosha mkono wangu au shushe basi, na una kitu mkono huko juu wallahi umepooza. Asema hii jeuri yako tena imezidi, ngoja niwaonyeshe waja wangu kwamba yupo Mungu. Kafa kijinga kabisa, kafa kidhalili kabisa. Maneno mabaya yanamtoka, yanaakisi kilichoko moyoni. Moyo mbaya akautuma na mdomo utamke maneno mabaya, halafu yakamuathiri. Mana unasa, watu wako duniani lakini wamechukua tenda ya kuwazuia watu. Watu wanawazuia watu anitibai dini lislami, wasiifate dini ya Uislamu. Mkitengeneza mazingira ya kuishi kwa mujibu wa dini ya Mola wenu, mutende haki, uadilifu, uaminifu, ukweli, watu hiyo wanachukia, sema hii hatuwezi kukubali, watatusumbua hawa. Ndo wanavyosema, tukiwaachia hawa watatusumbua. Hivyo vitu vyote vizuri vizuri wao hawana haja navyo. Kwa hiyo dini ipo na ina faida kwenye maisha ya watu, lakini kuna watu hawaitaki dini kwa sababu ikikubali, ikistawi dini, ikiingia kwenye maisha ya watu, maslahi yao machache hayo wanayoyataka ya dunia yao yatakuwa hayapatikani. Innahum saa ma kanu ya'malun, hawa watu ni mabaya mno waliokuwa wanayafanya. Innahum, hakika ya hawa washirikina hawa, saa ma kanu ya'malun, ni mabaya mno waliokuwa wanayafanya. Bisa hadha al-amali al-qabihi, ni mbaya mno amali hii waliokuwa wanaifanya. Alladhi amaluhu, ambayo wameifanya, wamefanya amali mbaya. Wameambiwa dini ndo kipaumbele, wao wakasema hii haina kipaumbele, kipaumbele mambo yetu. Dini wakaipiga marufuku, wakatetea la kwao. La yarqubuna, anarudia tena Allah, watu hawa wanaishi wanavyoishi, lakini la yarqubuna fi mu'minin, hawaangalii kwa muumini yoyote, Ilan undugu, wala dhima, wala ile dhima jiwar. Hawaangalii undugu kwamba huyu ni ndugu yangu, kwa upande mmoja huyu tumehusiana kuumeni kwangu au kukeni kwangu, hivi vitu wala havina uzito kwao. Ndugu ndugu, kamata huyo, kakuonea haya basi haji yeye pale ukamuona, anaagizia nyumba ya tatu kutoka hapa ndo hiyo hiyo, yumo, mkamateni bwana. Ukifika maeneo huko ya mbali ndo unaenda kumuona kwenye anga zake, na anaweza akasema huyu mkimwachia atakwenda kuniponza au wawe asirudi salama. Haangalii undugu wala haangalii dhima kwamba huyu mtu tuna makubaliano naye, huyu mtu na watu wake sisi tuna muamala mwema. Hawaangalii vitu kama hivyo. La yurauna fi qatli mu'minin, wanapotaka kumuua mumin hawachungi, hawaangalii. Lau qadaru alaihi ahdan, wakimkamata mumin, wakimtia mkononi, hawaangalii kwa muumini huyo ahdan, kwamba huyu mtu na watu wake tuna mkataba naye. Hivi vitu hawaangalii. Yupo hapa kihalali, yuko chini ya hifadhi ya mtu miongoni mwetu, hivi vitu hawaangalii. Wala dhima illa undugu wanasabu, ukaribu, wala dhima, wala ule undugu wa dhima kwamba nimekuja hapa niko chini ya jiwari ya fulani, fulani ndo mdhamini wangu. Hivi vyote hawazingatii hivi vitu. Hawaangalii haki yako ya uraia, hawaangalii sijui ndugu na jamaa zako ni akina nani, vyote haviangaliwi, utakwenda na maji tu. Ulaika humul mu'tadun, hawa ni watu waliopindukia mipaka, wametoka katika utu, ustaarabu, ungwana, vigezo vyote vya kheri hawana. Wa ulaika aljamiuna litilka alawsafi aldhammiya, hawa wamekusanya sifa mbaya mbaya nyingi hizo zilizotajwa hapo. Humu almujawizuna alhadda, hawa ni watu waliopindukia mipaka fi dhulmi walbaghi, katika kudhulumu watu na kufanya magomvi. Amani hawaipendi, lakini wao ni mabingwa wa kuizungumza mdomoni, amani amani, jamani, amani. Lakini yanayowafika hao wanaoambiwa amani wanayajua wenyewe. Haya, fa intabu, in exceptional case, Allah anasema fa intabu, hawa hawa pamoja na ukorofi wao na mabaya wanayolaumiwa kwayo, fa intabu, wakitubia. Kwa mfano alikuwa kafiri mtu, keshatesa sana, keshaua sana, lakini inatokezea siku mnakuja kumkuta kaja mbele ya Mtume anasilimu, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Msikumbuke aliyoyafanya zamani, kuanzia leo anabadilika, ndo katubu huyo. Na Allah anathamini toba ya mja wake. Kama kweli kakubali kujirekebisha, yanasamehewa ya nyuma yote aliyoyafanya. Na wako wengi kama kina Amr ibn al-As, miaka 8, mwingine miaka 20 anapambana na Mtume fluently, lakini kaja kusilimu baadaye, na wala Uislamu haukumwekea vikwazo kwamba wewe ushaua watu wengi, hatuwezi kukubalia uje hapa, hatukupokei. Allah ambia fa in tabu, wakati wowote wakitubu makosa yao, wa aqamu salata wa atau zakata, wakasali kama mnavyoswali na wakakubali kutoa zaka kwenye mali zao, fa ikhwanukum fi dini, mnawarigadi kama ni ndugu zenu kwenye dini. Ya zamani yote yanafutwa. Na ndivyo Mtume alivyokuwa anawaambia. Mtu anaingia kwenye Uislamu anakuwa na woga na hofu na vilio, lakini anaambia haya, nini kinachokuliza? Naogopa niliyoyafanya makubwa mie, sijui kama uko kwa Mungu nitasamehewa. Mtume anaambia alislamu yajubu ma qablahu, Kitendo chako cha kusilimu kishafuta yote yaliyopita huko nyuma. Si umesilimu kutoka moyoni ndiyo. Basi kusilimu kunafuta yote yaliyopita nyuma. Kama ambavyo kutubu, ukitubu kweli makosa yako yanasamehewa yote uliyoyafanya. Lakini kuanzia siku uliyotubu kuendelea mbele, usije ukaonekana na mentality ya kushabikia yale ambayo umeyatubia. Kama umeacha, uyaache kweli kweli, umalizie vizuri. Fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata. Fa in tabu anil kufri, ikiwa watatubia kuachana na ukafiri, wa aqamu salata, na wakadumisha swala kama mnavyodumisha nyinyi, wakatambua mawasiliano baina yao na muumba wao, wa utu zakata, na wakatoa zaka kwenye mali zao, wakiwa na vigezo hivi, basi ni ndugu zenu katika imani. Fa ikhwanukum fi din, wanatambulika ni ndugu zenu katika dini, na mtu ndugu yake hamfanyii mabaya wala hamlipizii kisasi. Yaliyopita yamepita, anakuwa kafungua ukurasa mpya. Fa in faalu dhalika, wakiyafanya hayo, fa ikhwanukum fi dini, wanakuwa ni ndugu zenu kwenye dini. Lahum ma lakum, haki zenu ni haki zake, anastahiki haki kama ambavyo nyinyi mnastahiki. Wa alaihim ma alaikum, na linalowagharimu nyinyi na yeye linamugharimu. Yani shida na raha, huyu ni ndugu yenu kama mlivyo nyinyi, na yeye atakuwa yuko hivyo kuanzia siku aliposilimu akabadilika. Msikumbushe ya nyuma mkasema hauwezi kukubaliwa mpaka ulipe hichi, mpaka uadhibiwe, mpaka hapana. Kakubali kujirekebisha, basi anapokelewa safely, kwa amani kabisa. Wanufassilu alayati liqaumin ya'lamun, hivi ndivyo tunavyozifafanua aya kwa wale watu watambuzi wenye kuelewa. Waelewa wataelewa nini kinachokusudiwa. Wanufassilu alayati, tunazifafanua aya, liqaumin ya'lamun, kwa watu wanaojua. Ai maana yake wanubayinu alhujaja, tunazibainisha hoja zetu, waladillata, na dalili zetu, li ahli alilmi walfahmi, tunawafafanulia vizuri watu wenye elimu na wenye ufahamu mzuri. Ndiyo alikuwa adui, kafanya mengi, lakini ndo keshafanya. Sasa hivi karealize kuwa alichokuwa anafanya sicho, kajirekebisha. Mpokeeni kwa sura hii ya sasa, usikumbushe ya nyuma. Allah anafafanua vizuri li ahli alilmi walfahmi, kwa watu wenye elimu na ufahamu mzuri. Waljumlatu, sentensi hii i'tiradhiya, imeingilia kati kidogo hadithi. Hadithi inazungumza uadui uliopo baina ya washirikina na watu wa imani, lakini pakachomekwa in exceptional case, ikitokezea hili mutalipokea kwa njia hii. Ni jumla iliyoingilia kati lilhathi ala tadabburi wa taamuli. Waislamu wanatakiwa wawe keen enough kuzingatia mambo kwa kina, halafu kuzingatia kwao kuwe kuna tija. Wasome alama za nyakati na wajue kuyahukumu mambo kwa uzito stahili. Lakini wa innakathu aymanahum, ikiwa kajidai kusilimu. Lakini pia na hapa kuna mtego mwingine, hujidai kusilimu akaja kwenye Uislamu ana malengo yake hamuyajui. Ule umakini unaohimizwa, hata huyo amekuja kasilimu, mnamfuatilia kama ilivyozungumzwa kwenye Suratul Mumtahina. Hawa wanaokuja kwenye Uislamu sio mnajikumbatia tu, mnapokea tu. Wachunguzeni, wapimeni, wafanyieni mitihani, majaribio. Kasilimu kweli au anatania au ana lake jambo? Hiyo sio kosa, ndo kitu kinachohitajika kabisa. Kama mmejiridhisha kasilimu kweli, Kutoka moyoni kwake, mnamtambua kama ndugu yenu. Lakini kinyume chake sasa, wa innakathu aymanahum min ba'di ahdihim, mkikubaliana nao mambo halafu wakaenda kinyume na mlivyokubaliana, wakatengua ahadi zao baada ya makubaliano, yani maana yake wa innaqadhu uhudahum, wakitengua ahadi zao, au almuwathaqatu bil aimani, ambazo zimewekwa kwa viapo, mmeapishana, halafu mtu akaenda kinyume. Watanu fi dinikum, halafu wakabadilika wakawa ni watu wenye kuitukana dini yenu, kuiumbua dini yenu, yani abul islama, wanautia aibu Uislamu, wanauzungumza vibaya, wanautukanisha kwenye sura ya kimataifa. Wakifanya hivyo, abul islama, wanauaibisha Uislamu, bilqadahi wadhammi, wanaujalia uwe na makosa, na kwa sababu ya makosa hayo utukanike Uislamu. Mkiwakamata watu wanafanya hivi, faqatilu aimatal kufri, wapigeni wale viongozi wa ukafiri. Wana ajenda ya kuupa Uislamu jina baya, kutengeneza mazingira Waislamu wawe hawaheshimiki mahala popote. Akiingia Muislamu mahala, watu wanamwangalia kwa macho manne mpaka sita, kaingia huyu mfuga majini. Maana ndo matusi mengi unatukana Uislamu. Kila Muislamu yule mnyonge wao hapungui na majini 60 nyumbani kwake. Wanafundishana watu wa dini nyingine hivyo, Waislamu wana hivi wana hivi wana hivi, kumbe sio kweli. Alimradi anatengenezwa, inamilikiwa akili ya kafiri, aogope hata kukaribiana na Muislamu, atahadhari kusikiliza lolote kutoka kwa Muislamu. Waislamu wachawi, Waislamu hivi. Sasa kama mtu kaja kwenye jamii ya Kiislamu, kumbe ana lake jambo, anatengeneza mchongo kama wanavyosema wenyewe. Mkimgundua kwamba kaja kwa malengo kama haya, faqatilu aimatal kufri, pambaneni na hao waliomtuma, viongozi wao. Jimbo fulani linapanga njama ya kutuhujumu hapa jirani zao, sisi tunapeleka notisi kwa huyo mkuu wa jimbo, bwana, unatufanyia mbaya na hili hatuwezi kulivumilia, tutapambana na wewe. Anayeweza ajipange, na sisi tunajipanga, tunapambana. Tukimshinda eneo lake tunachukua sisi. Wale watu wazuri tunawasimamia kwa muongozo wa haki na uadilifu. Ndivyo ulivyopanua mipaka yake Uislamu kutoka Madina, watu wakorofi wakorofi wote wakapigwa vita na maeneo yao yakachukuliwa yakawa katika himaya ya Uislamu. Ni maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqatilu a'immatal kufri, pambaneni na hao viongozi wanaosimamia plani hizi makafiri. Ai a'immatal kufri inamaanishwa ruasauhum wa sanadiduhum, ruasau wa sanadidul kufri, wale viongozi, maplana, watu wa mipango, mastermind wao, hao washughulikieni, maana watakuyumbisheni na watakurejesheni nyuma. Pambaneni na hao viongozi wao wa ukafiri. Innahum la aimana lahum, hawa watu ndio wale ambao hawaheshimu mikataba. Nyinyi mnakatibiana nchi na nchi, jimbo na jimbo, kabila na kabila. Wakubwa wa kabila fulani wanatumia akili zao vibaya, wakatengeneza mambo yasiyokuwa na tija. Pambaneni nao hao wakubwa wao. Sasa kama tatizo ni uendeshaji, wadhibitini wale waendeshaji. Wanaoendeshwa mara nyingi wanakuwa hawana tatizo, wanafanyishwa mambo bila ya kujua, wanatumwa tu. Kwa hiyo shughulikeni hao wapangaji wa mambo, shughulikeni nao muwaondoe, maana hawa ndio tatizo, ndio wanaoleta maafa katika dunia hii. Innahum la aimana lahum, hawa hawana makubaliano. Hata mkisema mkae muzungumze mkubaliane jambo, hawana makubaliano.
Ndo wale ambao ndimi zao zitatamka mazuri, lakini nyoyo zao hapo hapo zishayakataa maneno waliotamka wenyewe. Sasa hawa hawana faida, washughulikieni. La aimana lahum, hawa hawana makubaliano, hawana mikataba, hawana yamini, wala uhuda, wala hawana ahadi yufuna biha, ambayo wataitekeleza. Msitegemee kwamba hawa mkubaliane jambo halafu muwe na tamaa kwamba watatekeleza makubaliano nayo na makubaliano na nyinyi. Kwa hiyo washughulikieni tu, watu ni wabaya. Ulaika hum sharrul bariya, waondoeni. Laallahum yantahun, mkifanya hivi huenda wengineo wakajifunza wakakoma. Mkiwashughulikia wawili watatu, kama alivyosema yule mwanamke Bilqis, alikuwa na akili kuliko wanaume yule mwanamke alozungumza kwenye Suratu Namli. Kapelekewa barua kutoka kwa Suleiman. Mjumbe aliopeleka hiyo barua wala hakwenda na farasi, ni ndege tu, kaichukua barua mdomoni na kapewa maelekezo, idhhab bikitabi hadha, nenda na barua yangu hii, faalqih ilaihim, uwatupie, thumma tawalla anhum, halafu kaa chonjo, fandhur madha yarjiun, usikilize watakavyoidiskasi hii barua, jawabu gani watatoa niletee. Suleimani kamtuma ndege Hudhud apeleke barua kwa Balkis, halafu akae sehemu asikilize itakavyojadiliwa, apeleke majibu Sham. Kutoka Yemen aende mpaka Sham akapeleke majibu. Kweli kakaa sehemu kimya kwenye baraza la mawaziri, kikao cha kupanga mikakati ya utendaji. Ghafla baada ya kutupa barua, mwenyekiti wa kikao ambaye ndo mfalme wao, malikia wao, akasema kuambia watu wake, ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, inni ulqiya ilayya kitabun karim, mimi nimepewa hapa barua tukufu, nina barua tukufu hapa nimeletewa sasa hivi. Innahu min Sulaimana, barua hii inatoka kwa Suleimani, mfalme Suleimani. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, leta hedi ya barua hii imeandikwa bismillahir rahmanir rahim. Text iliyomo kwenye barua ni fupi ajabu, alla ta'lu alayya wa atuni muslimin, msinishupalie mimi, msinifanyie jeuri, na ninataka mje kwangu hali ya kuwa mmeshasilimu. Ndo barua nzima hiyo. Leta hedi bismillahir rahmanir rahim. Content ya barua alla ta'lu alayya wa atuni muslimin, msinifanyie jeuri, nimekuja kiungwana, ujumbe wangu ndo huu. Fahamishaneni, mukubaliane, mje kwangu na maamuzi ya kwamba mmesilimu, nataka musilimu. Yule bibi baada ya kuisoma barua akaifikisha kwa watu wake kutaka fikra zao. Ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, aftuni fi amri, naomba rai zenu kwenye jambo hili, nipeni rai zenu, michango yenu ya mawazo. Aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Utaratibu wetu tunaokwenda nao, pamoja na kwamba mimi ndo mwenyekiti wenu, ndo mfalme wenu, sijiamulii tu mwenyewe mpaka na nyinyi mchangie, tuwe na maamuzi ya pamoja. Jambo ndo hili mezani, hebu nishaurini tufanyeje. Mijana dume iliyoko pale ikakurupuka ikasema, nahnu ulu quwwatin wa ulu basin shadidin. Mheshimiwa, unajua sisi tuna nguvu ya kutosha ya kijeshi na tunapambana kiume. Wal amru ilaiki fanzuri madha taamurin, toa oda tu uangalie nini tutafanya. Ati wao watu wa nchi haijulikani wakapambana na Suleimani aliyetawala dunia nzima, anawatuma majini, binadamu, wanyama. Hiyo barua imeletwa na ndege tu hapo, wanakurupuka tu. Yule mama kwa kuonyesha ana akili na kweli alistahiki awe mtawala, akaambia hapana, Rai mmetoa, lakini sikubaliani nayo, kwa sababu innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wafalme wenye pawa, wafalme wenye nguvu kubwa ya dola, wakiingia nchi ndogo wanaiharibu, wanaifisidi. Yani wakiingia wanaingia kijeshi, kinachofanyika hapo ni ufisadi tu. Wajalu aizzata ahliha adhilla, wale watukufu wake ndio watakaodhalilishwa. Akiingia hapa kijeshi huyu bwana, mimi na nyinyi ndo tutakaokaa jela na wengineo tutapoteza maisha. Sisi watukufu ndo tutaoshughulikiwa, tutadhalilika. Wakadhalika yafalun, na nina uhakika akija hapa Suleimani atafanya hivyo. Sasa rai yangu mimi mwanamke huyu, wa inni mursilatun ilaihim bihadiya, inaweza kuwa ni moja kati ya mambo mawili. Ujumbe alioleta anatutaka tusilimu, tumwabudu Mungu mmoja, tusifanye ibada ya masanamu na vitu vingine. Inaashiria ni mtume anafanya kazi za utume. Lakini kuna wajanja hupita mlango wa dini wakawa wapigaji, wanatengeneza maisha. Sasa nimpime kwanza, anachoongea ni kweli? Anatutaka tusilimu au ana haja ya mali? Wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin, mimi nitakachofanya nitampelekea zawadi. Wafalme wana mali nyingi, wana vyanzo vingi vya kupata mali. Kwa kuna migodi huko inatema tu, mali ya mfalme hiyo, mali ya mfalme. Kwa hiyo fungasha hapo viroba vya dhahabu, almasi, fedha, nini, mpelekee. Wakati mwingine unapewa donge nono ukasema ananipenda, kumbe anakupima tu uwezo wako, ukichukua umekwisha. Anataka pesa tu yule bwana, hana chochote, mpe pesa. Kama Wamarekani wanavyosema, we can offer you a large amount of money to buy your silence. Tunao uwezo wa kukupa kitita kikubwa cha pesa, tununue kimya chako tu. Kama unachonga chonga sana, msemaji msemaji, na watu wanakusikiliza, unapigwa burungutu. Unanyamaza kimya. Kwa hiyo yule mama anasema ninampelekea zawadi, niangalie jawabu gani itarudi kwa wajumbe wangu nitakaowatuma, watarudi na mrejesho gani? Kweli kafungasha zawadi nyingi tu, kajitutumua huyu mama kwa kiasi chake, akampelekea Suleimani zawadi. Mjumbe alipofika kwa Suleiman, falamma jaa Suleiman, mjumbe wa Bilqisi alipofika kwa Suleiman, Suleimani akaona alivyoletewa, qala, kasema atumidunani bimalin, mmekuja kunidodesha mie vimali. Fama atani Allahu khairun mimma atakum, alivyonipa mimi Allah ni bora kuliko alivyokupeni nyinyi. Bal antum bihadiyatikum tafrahun, wenyewe ndo mnafurahia, ndo mmeona mmeniletea mimi zawadi hapa, hidaya. Hidaya gani? Irji ilaihim, kawatimua nazo wajumbe, rudini na mali zenu huko. Mimi ujumbe wangu mfupi umeeleweka. Sasa rudi kwa aliyekutuma na mali zake mrejeshe, mpe ujumbe huu sasa, huu wa maneno na kupa si barua. Wala naatiyannahum bijunudi la qibala lahum biha wala nukhrijannahum minha adhillatan wa hum saghirun. Nachokifanya sasa, ninakuja kijeshi, ninawaletea jeshi, hamuwezi kuresist, hamtokabiliana nalo, na nitawatoa nyote huko mkiwa dhalili na mtakuwa hamna maana tena. Yale yale aliyoyatabiri kwini wao ndo yale yale aliyoyatamka Suleiman, na kweli hawamuwezi kijeshi. Jamaa akarudi na mali zake na mizigo yake, kachoka, kapeleka jawabu. Mama kasalim amri, kawaambia watu wake, no way jamani, tukajisalimisha. Tukijisalimisha nchi yetu itabaki, heshima zetu zitabaki. Anachotaka ni mabadiliko tu ya akida, tusilimu. Tukishasilimu tutabaki kwa amani. Diplomasi ya hali ya juu imefanyika. Sasa hawa watu hawana diplomasi, hawa wanaozungumzwa hapa, hivi vitu vyote hivi hawana. Hata huyu mwanamke alikuwa na akili. Hawa washenzi, wajinga, madhalimu, ufisadi tu kwenda mbele.
Hawa ndo maana Allah akasema hakuna haja ya kukatibiana nao jambo. Hata mkizungumza linalotoka mdomoni kwao, nyoyo zao zinapinga, hawana faida yoyote. Pambaneni nao, muwaondoshe hawa wakubwa wa ukafiri. Faqatilu aimmatal kufri, wapigeni hawa viongozi wa ukafiri. Innahum la aimana lahum, hawa hawana yamini, hawaheshimu kiapo, hawaheshimu mkataba. La aimana lahum wala uhuda yufuna biha, hawa hawana yamini, wakiapa usiwaamini kwenye yamini, wala hawatekelezi ahadi au makubaliano mtakayokubaliana. Kwa hiyo dawa yao wapigeni, laallahum yantahun. Mkiwapiga mkawashughulikia wawili watatu, labda wengine watakoma, adabu itapatikana, mutaishi kwa amani. Kama kuna majambazi, fanyeni mikakati muwatoe wale majambazi, ujambazi utakuwa umekoma, watu wote wataishi kwa raha. Sasa hawa ni kama majambazi. Kai yakufu anil ijrami, mkiwapiga hawa wakubwa, waliobakia wadogo wadogo watajizuia na kutenda uhalifu au makosa. Wayantahu ani tani fil islami, na watakoma kuutukana Uislamu. Wale vigogo wakiona wameshughulikiwa, hawa wanaotumwa tumwa wataufyata. Qala al-Baidawi, amesema Baidawi, wa huwa mutaalliqun biqatilu, maneno haya yaliyofuata yanafungamanishwa na ile oda aliyotoa Allah, piganeni nao au wapigeni. Hizi zote ni sababu za kuamrishwa wawapige, ni watu waharibifu. Sasa mkiwaondoa hawa, hali itakuwa shwari na wengineo waliokuwa wanatumwa tumwa watakoma, dunia itakuwa ni mahala pa amani. Uislamu ulipotawala, haki ilitendeka, watu wote wakaishi kwa raha, mpaka makafiri walikuwa wanapenda kuja kuwekeza kwenye maeneo ya Uislamu kwa sababu ya usalama wa nafsi zao na mali zao. Kuna watu wana mali nyingi lakini hawaishi kwa raha nchini kwao, lakini wakikaa sehemu kama hizi wanaishi kwa amani, biashara zao zinakuwa na faida kwa sababu kuna uaminifu, kuna uadilifu na hadhulumiwi mtu kwa sababu ya kutokuwa na dini moja na watawala. Uislamu hautaki hata kafiri umdhulumu, mpe haki yake. Liyakun gharadukum, wanaamrishwa Waislamu, lengo lenu kwenye kuvunja mikataba na kupambana na hawa wajinga, lengo lenu liwe fil muqatalati, lengo lenu katika huko kupambana na hawa wajinga liwe alintihau amma hum alaihi, ni kukomesha ule uhalifu walionao. Kuna mahala ujambazi umekithiri. Sasa nyinyi ndo mnatakiwa muwe polisi, muukomeshe ujambazi ule. Lile lengo likishafikiwa, amani itawale, watu wote watendewe haki. Hamtakiwi kuwalazimisha wasilimu vo yale maovu ambayo hata kafiri anajua uovu ule, uovu ndo lengo uondoshwe. La isala al-adhiyata bihim, lengo sio kuendeleza kuwaudhi, kuwahujumu, kuwapiga. Hali mnatuliza lile fujo, hali ikishakuwa shwari, mkiwaondoa vinara, mnadhibiti amani na utulivu inapatikana. Kama huwa tariqatul almuudhin, kama ilivyo dasturi ya watu wenye maudhi. Wenye maudhi, ile kuwaudhi watu ndo hobi yao, ni jambo linaloendelea. Sasa kama kuna wenye nguvu wajitahidi kuwaondoa hawa vinara wa kutengeneza maudhi, wakishaondoka watu wote waishi kwa raha na amani, kila mwenye haki apate haki yake. Imesomeka hiyo? Basi kwa leo inshallah tuweke hapa, kutokana na muda, nimetumia muda mwingi sana, lakini aya nyingine hazikatiki kipande, inabidi lazima uimalize, mtanisamehe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Kaifa yakunu lilmushrikina ahdu, itakuwaje pawe na makubaliano na washirikina? Inda Allahi wa inda rasulihi, kwa Allah na mtume wake. Yani Allah na mtume wake watatunzaje makubaliano na washirikina? Ila alladhina, isipokuwa washirikina ambao ahadtum inda almasjidi alharam, Mumeweka nao makubaliano kwenye msikiti mtukufu, kwenye eneo la haramu ya Makka. Hawa wao waangalieni katika kuheshimu huo mkataba. Famastaqamu lakum, madamu wametunza makubaliano yenu, fastaqimu lahum, na nyinyi saidieni kuheshimu, kuendeleza makubaliano hayo. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, huo ni uchamungu na Allah anawapenda wachamungu. Kaifa, kwa nini Allah aridhie aheshimu makubaliano na washirikina? Wa in yadhharu alaikum, hali ya kuwa wanapokumuduni, wanapowazidi nguvu, la yarqubu fikum illan wala dhimma, wakikukamatieni watu wenu hawaangalii kwenye waliowakamata undugu wala dhima, ule mkataba wa kwamba nina kinga ya fulani pia haizingatiwi. Watawaadhibu watu, watawatesa watu. Sasa hawa watu mikataba hawaiwezi, ivunjwe tu, usafishwe ujinga huu. Yurdunakum biafwahihim, mkiongea nao ni wajanja wa kusema, wanakuridhisheni kwa utamu wa maneno yao, vinywa vyao vizuri, wanabobo sana. Wataba kulubuhum, lakini nyoyo zao zinayakataa hayo yanayotamkwa na midomo yao. Wa aktharuhum fasiqun, wengi wao wanakuwa ni waasi upande wa Allah, hawamuheshimu Mola wao, wala hawana haja ya thawabu, wala hawaogopi iqab. Ishtarau biayati llahi thamanan qalila, wamenunua thamani ndogo ya dunia kwa kuzitumia aya za Allah. Aya wamepewa, wamezitupilia mbali ili wapate dunia yao. Aya inakuelekeza jambo, halafu wewe unakataa kwamba lile ulilokatazwa wewe unalipenda, unataka lazima ulifanye. Kwa hiyo aya unaitupa, unafanya unalolitaka japo baya. Aya imekuhimiza jambo kwa faida yako mwenyewe, lakini ukaliangalia ukaona halina faida yoyote, mimi sikubaliani nalo bwana, ukaitupilia mbali aya, ukalidharau lile uliloamrishwa. Hiyo ni biashara mbaya unafanya, na hasara inarudi kwako, humdhuru yoyote. Unanunua dunia kwa thamani ndogo kabisa, unanunua thamani ya dunia kwa kutupa kitu chenye thamani kubwa, aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Jengine wanalofanya, fasaddu an sabilihi, wanaizuilia dini ya Allah isifanye kazi kwenye maisha ya watu. Innahum saa ma kanu ya'malun, hawa watu ni mabaya mno waliokuwa wanayafanya. La yarqubuna fi mu'minin, wakimkamata muislamu hawaangalii kwa muislamu huyu illan undugu, kama labda ni ndugu yetu, jamaa yetu, hicho wala hakiwaathiri. Wala dhima, wala hawaangalii dhima kwamba huyu ni raia wetu wa kuomba, kaja hapa kuomba kuishi nasi, hawaangalii vitu hivyo. Wa ulaika humul mu'tadun, watu kama hawa ni watu waliopitiliza, wamechupa mipaka. Fa intabu, lakini wakitubu, wa aqamu salata, na wakasimamisha sala, wa atau zakata, na wakatoa zaka kwenye mali zao, bimaana wakakubaliana na Uislamu totally. Fa ikhwanukum fi dini, wanakuwa ni ndugu zenu kwenye dini. Kwa hiyo sahauni kwao yale walioyafanya kabla ya hapo. Wanufassilu alayati liqaumi ya'lamun, hivi ndivyo tunavyozifafanua aya kwa watu wenye uelewa, watu wasomi, wenye maarifa, wanaofahamu mambo. Wa innakasu aymanahum, lakini wakitengua yamini zao au wakitengua ahadi zao, min ba'di ahdihim, baada ya kushakuahidi, kaahidi jambo mkamuona anakwenda kinyume na alivyoahidi. Jengine, watanu fi dinikum, akafanya kazi ya kuitukana dini yenu, anaipa jina baya. Faqatilu aimmatal kufri, mnatakiwa mupiki wale vinara wa ukafiri wanaosimamia mambo haya, mainjinia wa mambo haya. Kwani hamuioni dunia inavyoenda? Watu hufanya mambo yao kwenye nchi zao ndogo ndogo, likatoka taifa kubwa ikasema tutakuwekea vikwazo, halafu utasikia rais wa nchi fulani kafa, kapigwa risasi. Watu wako huko wanasema yule tatizo aondoshwe.
Kwenye dunia yenu hamuyaoni haya mambo yanafanyika? Mtu yuko kwao na watu wake wanampenda, wamemchagua, wameridhika naye. Wasioridhika wako mbali, lakini wasema yule hatufai, aondoke, anaondoka. Na Uislamu ulikuwa unatakiwa uiangalie dunia hivyo. Yule kiongozi wa pale tatizo kwa maisha ya watu, huyo tatizo, huyo ndo anayeshughulikiwa. Hawadhuriwi watu wasiokuwa na tija. Hawa wapiga piga bobo hawa wala hawasumbui sana, wanakamatwa aimmatul kufri, wale mastermind, wapangaji wa ukafiri ndio wanaoshughulikiwa. Kwa hiyo kama watakuwa wanafanya vitendo vya kuitukana dini, faqatilu aimmatal kufri, pambaneni na hao vinara wa ukafiri. Innahum la aimana lahum, hawa hata kama mna mikataba nao, mikataba haifanyi kazi, si watu wa ahadi. Laallahum yantahun, huenda mkiwafanyia hivi wengineo watakoma, watanyooka. Amani ya dunia itapatikanwa, haki itatendeka. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.